Wananchi katika mikoa ya Pwani, Morogoro na Dar es Salaam wameshauriwa kujikita katika kilimo na ufugaji ili kujiinua kiuchumi, kwani ndizo shughuli pekee zinazoweza kuleta maendeleo ya haraka, hususan kufuatia rasilimali zilizoko katika mikoa hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kabwe Stephen Kabwe amesema hayo mkoani Pwani wakati akifungua mafunzo ya siku 4 ya viongozi na waratibu wa uwezeshaji yaliyoandaliwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ambapo wamewataka viongozi wanaohudhuria mafunzo hayo kutambua na kuondoka wakiwa tayari kusimamia uwezeshaji wananchi kiuchumi ili taifa lipige hatua.
Ni imani yangu kuwa katika maeneo yenu mtafuatilia kwa ukaribu zaidi shughuli za uwezeshaji na pia kusaidia katika kuibua fursa za kiuchumi ambazo zinaweza kutumia na kuweza kuinua hali ya maisha ya wananchi. Ufuatiliaji wa swala hili na utoaji wa taarifa ni jambo muhimu sana.
Sisi Watanzania kwa kipindi kirefu tumekuwa katika uchumi tegemezi. Sasa hivi tunataka kuibadilisha hali hiyo kwamba tuwe sisi wenyewe tunajitegemea kwenye uchumi wetu.
Akizungumza kwa niaba ya wakuu wa wilaya waliohudhuria mafunzo hayo, mkuu wa wilaya Kinondoni jijini Dar es Salaam Ally Hapi amesema kwa kuwa viongozi hao wanapaswa kutafuta njia kwa pamoja za kuwasaidia wananchi kujiinua kiuchumi, kwa kuwa ndio wanaokaa nao na wanajua matatizo wanayokumbana nayo kama vile ajira.
Ni mafunzo mwafaka sana kwa sababu moja, sisi ndio tunaokaa na wananchi katika wilaya zetu, na juhudi za kupambana na umaskini ni jambo la msingi na ni jambo la kipaumbele katika serikali yetu ya awamu ya 5.
Semina hiyo ya siku 4 imewakutanisha viongozi wa mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro katika kuwajengea uwezo juu ya dhana ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.